Update kutoka hapa Global TV Online. Tamisemi wafunguka video inayoonyesha wanafunzi wanavuka na mtumbwi kwenda na kurudi shule. Kwa takribani siku mbili sasa, video inayoonyesha wanafunzi wanatumia usafiri wa mtumbwi kwenda au kurudi shule imekuwa gumzo kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kila mmoja amekuwa na mtazamo wake juu ya hilo na wengi wameonyesha kuguswa na kusema serikali bado inapaswa kuongeza juhudi katika kuboresha mazingira rafiki kwa wanafunzi kuweza kupata elimu bora. Wengi wameziomba mamlaka zinazohusika kujaribu kuliangalia jambo hilo kwa jicho la tatu ili wanafunzi wawe na mazingira mazuri ya kusoma pamoja na kuwaboreshea miundombinu ya kuwafikisha shuleni. Kufuatia video hiyo kusambaa sana mitandaoni, Wizara ya Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI imetoa taarifa fupi kuonesha kuguswa na tatizo hilo kupitia ukurasa wake rasmi wa mtandao wa Twitter ambao unasomeka hivi: Tumeguswa. TAMISEMI imeona video fupi inayotembea kwenye mitandao ikionyesha wanafunzi wakitumia mitumbwi kwenda au kutoka shuleni. Ni kweli kwamba bado tuna changamoto ya wanafunzi wanaoishi kwenye maeneo ya visiwa ambavyo vipo katika bahari na vile ambavyo vipo kwenye mito na maziwa. Na hicho ndicho kilichoandikwa katika ukurasa rasmi wa Twitter wa Wizara ya TAMISEMI. Mtazamaji, kwa taarifa zaidi endelea kuifuatilia Global TV Online katika mitandao ya kijamii. Facebook na Instagram ni Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Lakini kesi hiyo unaweza kushinda tena kirahisi kabisa.
Kushinda? Inawezekanaje dada, wakati mimi nimeua?
Mimi na mwanasheria, hakuna ushahidi wa kutosha kukubana. Hakuna.
Dada, mbona damu wameikuta ndani?
Padri, usife kaka yangu. Usiniache peke yangu. Ninakuhitaji, tutoroke pamoja.
We Nancy, wewe binti, usije ukajiingiza kwenye ukahaba.
Ili kusikiliza hadithi nzuri na ya kusisimua kama hii, piga namba 0901767676 au tuma neno Shigongo kwenda namba 15460.
Vodacom, pamoja tunaweza.